Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe atafuatiwa na Mheshimiwa Michael Kembaki. Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana wewe kwa kunipa nafasi hii adhimu ili niweze kupata nafasi ya kuchangia jioni ya leo. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie nafasi hii kuishukuru na kuipongeza sana serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na Dr. Samia Hassan Suluhu kwa kuonyesha kwa vitendo, kwa dhati, kuonyesha wanawajali wakulima wa nchi hii kwa kuongezea bajeti kufika trilioni 1.2. Mheshimiwa Spika, niseme kwa Mheshimiwa Rais ameonyesha mapenzi makubwa sana kwa Tanzania, kwa bajeti ya mkulima, kwa bajeti ya Mtanzania. Yeye kwa nafasi yake amemaliza kazi yake, imebaki kwa watu ambao wamepewa dhamana kwa ajili ya kwenda kuitekeleza bajeti hiyo iweze kuleta matunda. Lakini niwashukuru timu nzima ya Wizara ya Kilimo akiongozwa na Mheshimiwa Hussein Bashe. Tunawashukuru sana kwa miradi yote ya maendeleo ambayo mmetupatia ndani ya jimbo la Momba. Mheshimiwa Spika, mchango wangu utajielekeza hapa. Naunga hoja michango yote ya wenzangu ambao wamechangia, lakini naomba nijielekeze mahali hapa. Mheshimiwa Waziri yeye mwenyewe katika mchango wake akiwa anahitimisha kule mwishoni, anakiri kwamba yako baadhi ya maeneo ambayo wakulima wa nchi hii wanapitia changamoto. Na mnukuu Mheshimiwa Waziri anasema hivi: ninawashukuru sana wakulima wa nchi hii kwa kuendelea kufanya kazi katika mazingira magumu na kuendelea kulinda uchumi wa nchi yetu na usalama wa nchi yetu. Kwa anakiri kwamba yako baadhi ya mazingira magumu ambayo wakulima wa nchi hii wanapitia. Lakini katika hotuba yake Mheshimiwa Waziri mwanzoni kabisa akiwa anamshukuru Mwenyezi Mungu na Mheshimiwa Rais, na mnukuu Mheshimiwa Waziri Bashe anasema, Waziri Bashe anasema, ninamwahidi Mheshimiwa Rais na Watanzania kuwa nitatumia uwezo wangu wote kwa uaminifu na uadilifu mkubwa kuhakikisha kuwa kilimo kinachangia kikamilifu katika kuhakikisha usalama wa chakula na lishe nchini, kulisha wengine kibiashara, kuongeza ajira na kuinua pato la mkulima ili kupunguza umaskini. Kwa pia yako baadhi ya maeneo Mheshimiwa Waziri anakiri kwamba bado kuna masikini. Mheshimiwa Spika, niende mahali ambapo kunafanya wakulima wafanye kazi katika mazingira magumu, na Mheshimiwa Waziri anakiri kwamba ndio hayo maeneo yanafanya kuwepo maskini, mikopo kwa wakulima. Mheshimiwa Spika, pamoja na ukubwa wa bajeti hii ambayo tunaiona, lakini niseme mikopo kwa wakulima wadogo wadogo wa nchi hii bado hawajanufaika kikamilifu, na kuna urasimu mkubwa, changamoto nyingi ambayo mkulima wa kawaida wa nchi hii hawezi kupata mkopo. Mheshimiwa Spika, mimi kama mbunge ambaye natoka kijijini niliamua kujipa jukumu mwenyewe kuunda vikundi vya wakulima, kwenda nao mguu kwa mguu, kwenda benki, kupita wizarani. Lakini Mheshimiwa Spika, tumepitia changamoto nyingi, kadhia nyingi, mpaka sasa hivi kuna vikundi havijapata mkopo. Kwa mimi nataka kumwambia nini Mheshimiwa Waziri? Mheshimiwa Waziri, mimi naomba unisikilize, wewe ni waziri wa wakulima na mimi ndo wa mwisho. Mheshimiwa Waziri, tunaomba bajeti kubwa ambayo umetuletea sisi hapa bunge tukupitishie. Tunaomba bajeti hii kwenye mikopo iwaguse wakulima wadogo wa chini, ndio ambao wanaumia katika nchi hii. Takwimu kubwa ambazo zinasomwa hapa bungeni kuonyesha kwamba wakulima wamepiga hatua, Mheshimiwa Spika, ni wale wafanyabiashara wachache ambao wao wanajinasibu huko kwamba wao ndio wakulima, ili hali wao wamejisajili kama wakulima tu, lakini wao kazi yao kubwa ni kwenda kuchukua mazao vijijini kwa wakulima, ni kwenda kuchukua mazao kwa bibi zetu, babu zetu ambao mpaka sasa hivi wanalima kwa kutumia jembe la mkono. Mheshimiwa Spika, hali hii haikubaliki, haikubaliki, inaendelea kuwaumiza wakulima na watu wachache ndio ambao wanaendelea kunufaika, ambao ni madalali wa kilimo ndio ambao wanaendelea kunufaika na ndio ambao wanasoma kwenye hizi takwimu kubwa za Wizara ya Kilimo. Lakini mimi mbunge ambaye natoka kwa watu ambao ni wakulima, nikili niseme asilimia zaidi ya 90 hakuna mwananchi ambaye amenufaika na mkopo. Lakini katika mkopo uliwatangaza pale wadau wageni wako waliokuwa wamekuja CRDB na NMB. Tunaomba wanapotoa mikopo kwa wakulima wetu watoe mikopo kwa wakati.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Inatokea wapi taarifa? Mheshimiwa Dr. Tea Medan Tara.
Mheshimiwa Spika, Nimpongeze sana mbunge anayeongea sasa hivi. Na sasa hivi saa 11:05 nimepokea simu, kuna wafanyabiashara wananunua mahindi kwa shilingi 300 pale Peramiho.
Waheshimiwa wabunge, nadhani mnajua taarifa inamaanisha nini wakati wa mchango wa mbunge. Haya, Mheshimiwa mbunge.
Napokea Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nasema kwamba naendelea kusisitiza kwamba wakulima wadogo hawanufaiki, madalali ndio wananufaika na ndio ambao wanasoma kwenye hizo takwimu za Wizara ya Kilimo kuonyesha kwamba wakulima wameendelea kunufaika. CRDB na NMB pamoja ni wadau wa maendeleo, tunaomba wawape wakulima wetu mikopo kwa wakati. Wao ndio wanafanya wakulima waende wakakope kausha damu. Sisi kwenye msimu wa kilimo kwenye nchi hii, msimu wa kilimo unaanza kuanzia mwezi wa 11. Mnaenda kumpa mkulima mkopo mwezi wa kwanza, anakuwa ameshakopa tayari kausha damu, anachukua pesa yao ndio anaenda kwenda kulipa kule. Na kwenye jimbo langu wahanga wakubwa wa kausha damu ni wananchi wa jimbo la Momba, wanateseka sana. Mtu anakopa shilingi 100,000 anakuja kurudisha shilingi 500,000. Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo unasema umewaahidi Watanzania na Mheshimiwa Rais kufanya kwa uaminifu na kwa uadilifu, tunaomba katika hili ufanye. Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ni kuhusiana na lumbesa na vipimo vikubwa ambavyo vinawanyonya wakulima. Mheshimiwa Waziri, tunaomba uziandikie waraka halmashauri zetu nchini kwa kushirikiana na wizara husika. Jambo hili, mtu yeyote ambaye ananunua kipimo kikubwa kumnyonya mkulima si achukuliwe kama mhujumu uchumi kama watu wengine tu. Mbona kuna vitu vidogo watu wanafanya wanachukuliwa hatua, wakulima wanaendelea kuumia. Utakuta ni viazi, gunia linapaswa kuwa kilo 80, mtu anachukua kilo 200 na analipa shilingi 30,000. Kwa mfano kule kwetu Momba, gunia linapaswa la mpunga liwe kilo 100, anaenda kuchukua kilo 250 alafu analipa shilingi 40,000. Huu ni unyonyaji uliopitiliza, ni uuaji na ni wizi kama wezi wengine tu ambao wanaiba huko mtaani. Kwa Mheshimiwa Waziri, uadilifu na uaminifu wako ambao umewaahidi Watanzania hapa tunaomba kuona. Mbolea. Mheshimiwa Waziri, mimi ni mbunge ambaye natoka jimbo ambalo liko mpakani. Kule Momba tuna tarafa tatu. Tuna tarafa ya Ndalambo. Tarafa ya Ndalambo ndio ambayo iko barabarani na ndio tarafa ambayo inapakana na Zambia. Mawakala wako wote ambao mnawatuma wanaishia kuuza mbolea pale kwa sababu wanataka kushirikiana na wafanyabiashara wezi ambao wanavusha mbolea kupeleka Zambia. Na katika hili Mheshimiwa Waziri, ofisi yako inajua vizuri sana namna ambavyo wako watu wasiokuwa waaminifu wanauza mbolea Zambia. Naibu waziri yuko hapo analijua sana ili sitaki kuongelea. Kipindi kile mlijitahidi kwamba sijui mmechukua hatua, hakuna lolote. Saa hizi wamebadilisha tu mfumo, lakini mbolea kwenda Zambia inaenda, takwimu zinakuja kubwa. Watu wa mkoa wa Songwe wameingia kwenye orodha kubwa ya kuonekana ni watu ambao wanalima sana kutumia mbolea. Tarafa ya Kamsamba yenye kata 6, Ivuna, Mkomba, Mkulwe, Chilulumo hawajai kupata mbolea. Tarafa nzima ya Msangano ambao ndio wanakulima mpunga pamoja na Chitete, kuna skimu ya umwagiliaji, hawana mbolea. Mbolea inaenda wapi? Lakini kwenye takwimu kubwa kwamba tumetumia mbolea. Tunaomba uendelee kuongeza ujuzi namna ya kumsaidia mkulima wa kawaida anayeumia. Hata sasa hivi ni mkulima wa kawaida. Ninaamini hata majimbo mengine wenzangu wameongea hapa kwamba mbolea zinaishia mijini, hazifiki vijijini. Mkulima wa kawaida na mdogo yuko vijijini, hayuko mjini. Kuhusiana na masoko, Mheshimiwa Waziri, bado kama wizara yako halijalitendea kikamilifu soko la DRC Congo. Soko la DRC Congo sisi kama nchi ya Tanzania hatujaitendea haki hata kidogo. Hatujaitendea haki hata kidogo. Mheshimiwa Waziri, unajua ni kwa kiasi gani ambavyo kuna maghala yalifunguliwa kule yameishia wapi? Mheshimiwa Waziri, uwezi unaenda kwenda kuuza mchele na unga DRC, unatoa unga Iringa, unatoa unga Mwanza. Katika uchumi hizo ni biashara gani? Si utapata hasara. Tumeshaiambia wizara yako na taasisi yako wanaohusika, tumewapa eneo pale Kakozi ambapo mtapata malighafi kwa bei rahisi, mahindi ya kutosha kutoka kwa watu wa Rukwa, mtapata mahindi ya kutosha ndani ya jimbo la Momba yenyewe, kwamba mtengeneze kiwanda pale, msindike unga, msindike, mtengeneze mchele, mkauze DRC. Wazambia wanaishia kuchukua mchele wetu, wana brand, wanaenda kuuza Kongo. Mheshimiwa Waziri, bado hatujaweza kumsaidia mkulima kwenye masoko. As we are speaking now, sasa hivi ndani ya jimbo letu mahindi sasa hivi yananunuliwa 35,000, 40,000. Lakini kama kungekuwa kuna soko zuri, mmefungua kiwanda pale, mnasindika, Mimi ninaamini wakulima wengi wangeenda kuuza mazao pale, hata wale wachuuzi wanaoenda wangenunua vizuri, kwa sababu demand ingekuwa high, kwa vyovyote vile price ingeweza kushuti. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na swala la BBT, Mheshimiwa Waziri, wazo lako lilikuwa ni jema, lakini jambo hili tunaomba ukafanye jambo la BBT kwenye maeneo yetu locally. Hata hayo mashamba ambayo unawatafutia vijana unawapa, mengine yangetumika ni mashamba yao wao wenyewe. Kwa hiyo hata gharama za kuendesha hiyo programu ingekuwa chini. Wako kule vijana wanataka kuwezeshwa wapate mbegu, wapate mbolea. Ungefanya hilo zoezi, ungesaidia vijana wengi wa Tanzania. Hatusemi vijana wa Tanzania wabaguliwe kusaidiwa, la hasha, lakini viko vipaumbele.
Malizia Mheshimiwa.
Kama hiyo mikoa mnaitambua kwamba ndio inaongoza kwa kuzalisha chakula, tunataka na nguvu itumike huko wazalishe ili waweze kuleta tija kwenye nchi. Mbegu, Mheshimiwa Waziri,
Mheshimiwa Condester, kengele ya pili imeshagonga. Sekunde 30, malizia sentensi.
sekunde 30. Mheshimiwa Spika, mkoa mzima wa Songwe zaidi ya 70% tunatumia mbegu kutoka Zambia. Shida iko wapi kwa watu wako wa utafiti wa TARI na watu wa mbegu? Kwa nini mbegu za kutoka kwenye nchi yetu zisifanye kwenye mkoa wa Songwe? Unayo kazi ya kufanya. Otherwise naunga mkono hoja ya bajeti yako.
Asante sana.